Hello, hello Tanzania, hii hapa ni 88.9 Wasafi FM na leo tunarusha matangazo yetu kutoka Kigoma, Tanzania, yani mpakani kabisa mwa Burundi, Rwanda pamoja na Kongo, huku tukila upepo mwanana wa ziwa Tanganyika na kutafuna migebuka kwa mbali. So unajua tena, na leo ni tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2020, tunalileta kwenu pindi jipya kabisa la Thejinnaz. Thejinnaz tunazibeba brand Tanzania karibu sokoni, tukiwa na lengo la kuhakikisha kwamba bidhaa za wajasiriamali wabunifu na hata wanamitindo zinafika sokoni ipasavyo, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwanza Tanzania viwanda inawezekana, na tukiwa tunampa support kubwa kabisa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Joseph Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba Tanzania viwanda inawezekana. Na kwenye Thejinnaz utakuwa unapata habari mbalimbali kuhusiana na wajasiriamali wabunifu na hata wanamitindo wanaofanya vizuri kabisa katika nchi yetu, na watu watazijua bidhaa zao kupitia katika kipindi chetu. Lakini pia kwenye Thejinnaz kutakuwa kuna segment nyingi za burudani zaidi. Kutakuwa kuna Thejinnaz Trend ambayo tunaweza tukawa tunaongelea habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea ulimwenguni. Kama leo kuna habari ambayo imefika leo hivi punde kuhusiana na ndugu Simba Diamond Platnumz ambaye ametangazwa kwenye chart za Billboard kwamba anafanya biashara ya YouTube ipasavyo kabisa, na baadhi ya wasanii kutoka nje wanapaswa kumuiga kulingana na kile ambacho anakifanya na amefanikiwa katika biashara hiyo ya YouTube. Pia kutakuwa kuna kipengele kingine cha asili au Afya Deka ambacho kitakuwa kinakufungulia baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa huvijui au ulikuwa unavijua lakini ulikuwa huzingatii, hasa kwenye swala zima la afya, kwa sababu tupo kwenye kipengele cha ujasiriamali. Afya ndio msingi na mtaji wa kwanza kwa mtu mwenye ndoto kubwa. Kwa hiyo tutakuwa tunakuletea dondoo za afya pia kupitia Thejinnaz. So bana, ni hayo hapo, na mimi ni wako mtangazaji wako Mr. Ndeme Thejinnaz, nikikuletea habari hizi kutoka Kigoma, Tanzania. Bwana, endelea kutulia hapo hapo, usibadilishe frequency. 88.9 ndo habari ya mjini, au sio? Kaa